Amani ni ya muhimu sana, haswa wakati ambao uchaguzi imeisha, na ningependa kuwahimiza vijana wenzangu ya kwamba ile violence si kitu ya kushangiliwa na kushabikiwa.
Naitwa Calvin Muga, afisa kutoka shirika la Midrift Human Rights Network. Unakumbuka hata wakati ambapo NCIC walitoa taarifa ya kwamba Nakuru ndio ya pili kutoka Nairobi, ya kwamba iko na uwezekano kubwa sana ya kupata machafuko ya kisiasa, na leo hii tumekuja kuwakumbusha, kuwashukuru kwanza, kwa sababu mambo muhimu sana hayawezi yakafanyika kama hakuna amani. Hatuwezi tukaenda sokoni kama hakuna amani. Wale Wakristo na Waislamu hawawezi wakaenda msikitini ama kanisani kama hakuna amani. Hatuwezi tukafanya biashara kama hakuna amani. Inamaanisha kwamba amani ni kitu muhimu sana. So leo hii kuna vijana wako hapa, kuna wakina mama wako hapa, na kuna wakina baba wako hapa, na wote wako kwenye vikundi tofauti tofauti. Ile ujumbe ambayo tutatoka nayo hapa, ombi letu ni kwamba wakati ambapo wanaenda pale nje, waende wasafirishe hiyo ujumbe ama wafikishe hiyo ujumbe kwa wale ambao wamebaki pale nyumbani, kwa sababu hawa wenye wako hapa ni viongozi, wale ambao wako na wale wafuasi wao pia, watu ambao wanawasikiza vizuri sana. Tunajua ya kwamba kuna kile ambacho kinafanyika national level. Tumeona juzi Rais William Ruto na Raila Odinga wameamua ya kwamba wataform ile bipartisan committee. Tuwapatie hao wangwana wawili nafasi ya kufanya hiyo kazi, okay? Ya kuteua wale ambao watakaa katika hizo committee na kuhakikisha kwamba yale maswala ambayo yalikuwa yanaibukiwa ama yanaletwa na Raila Odinga, basi wametafuta jinsi ya kufanya nini, ya kuangalia. Lakini sisi hapa chini, kile ambacho ni muhimu sana kwetu sisi hapa chini kama wananchi wa hapa chini ni kuhakikisha kwamba tumezidi kuweka amani hata wakati ambapo wangwana wale wawili wanapata kuzungumza pale.
My name is Yusuf Kiplangat. I'm a youth leader in Kaptembwa. Amani ni ya muhimu sana, haswa wakati ambao uchaguzi imeisha, na ningependa kuwahimiza vijana wenzangu ya kwamba ile violence si kitu ya kushangiliwa na kushabikiwa, because yule mtu ambaye unaenda kumet hiyo violence ni ndugu yako, ni mtu ambaye mmeishi pamoja, mmesaidiana kwa njia mingi, na siasa ambayo ni ya siku chache inakuja inaleta uhasama ndani yenyu. Chanzo kuu ya siasa hizi kuleta uhasama ndani yetu ni ukabila, ambayo kwa mara mingi inahubiriwa na wanasiasa, na pia vile ile malezi ambayo tunapatiwa kutoka utotoni. So ningependa kuhimiza vijana wenzangu ya kwamba waweze kuembrace vijana wenzao irrespective of their tribe or irrespective of their political affiliation, na kuambia kwamba everybody has a right to vote, a right to associate with any political party, na isikuwe ni chanzo cha kuleta kukosana. Today we see a lot of youth will lose life yao, a lot of people will lose businesses zao, and all for what? For somebody to advance his political agenda. So kile ningependa kuambia vijana ni kwamba tunge learn from 2017. Yeah? A lot of people died, and then watu wawili wakakuja wakashikana mikono, and then all of a sudden kukawa na calm. When you go for a demonstration, make sure unaenda kufightia what is actually rightful, you are rightful, si kwenda kufightia kenye mwanasiasa anataka. So ningependa kuambia vijana wasikue rahisi ku die for politicians.